Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa hotuba kwa taifa katika majengo ya bunge kabla ya tarehe 2 mwezi Disemba. Kwa mujibu wa katiba, rais amejukumika kutoa hotuba hiyo kwa vikao vya bunge vya pamoja mara moja kwa mwaka, akielezea jinsi serikali inaendelea kutekeleza maadili ya kitaifa kwa misingi ya katiba pamoja na kutekeleza majukumu ya pamoja na dola za kimataifa. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina kama ilivyoandaliwa na mwanahabari wetu Patrick Amimo.
Mwaka uliopita Rais Uhuru Kenyatta alitoa hotuba yake kwa taifa katika majengo ya bunge tarehe 12 Novemba kutokana na athari za janga la homa hatari ya korona iliyokuwa imegubika ulimwengu mzima na kuzua taharuki. Kulingana na desturi na mazoea, Kenyatta alikuwa akitoa hotuba hiyo kati ya mwezi Machi hadi Mei.
The COVID-19 pandemic has led to an unprecedented loss of life, global economic slowdown, the postponement of major cultural, religious, political, and sporting events, including the 2020 Olympic Games. It also led to the shutting down of borders and airspaces, the closure of institutions of learning, disruption of production and supply chains, a massive strain on health systems.
Wabunge wanatarajiwa kuanza likizo ndefu tarehe 3 Disemba. Bunge la Taifa litarejelea vikao vyake tarehe 24 mwezi Januari mwaka ujao, ilhali bunge la Seneti litarejelea vikao vyake tarehe 8 mwezi Februari mwaka ujao. Mbali na ripoti kuhusu hatua za serikali kutekeleza maadili ya kitaifa, serikali imewajibika kutekeleza majukumu na sheria za kimataifa.
We are witnessing the escalating conflicts being caused by ethnicized and regionalized competition for political power. As has always been the case, we as a country are working hard to support peace and reconciliation processes where they are needed the most.
Tangu mwezi Februari, mawaziri hawajafanya vikao vya pamoja. Baraza la mawaziri limegawanyika kati ya wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na wale wanaomuunga mkono naibu wa Rais William Ruto. Hali hii imehujumu kutekelezwa kwa baadhi ya majukumu na sera muhimu zinazohitaji kuelekezwa na mawaziri. Kwa mfano, Rais Kenyatta alipohutubia taifa kutoka majengo ya bunge mwezi Novemba, aliagiza mawaziri wa elimu, usalama wa ndani na hazina kuu kuweka mikakati ya kuboresha miundo msingi shuleni kuanzia mwezi Januari. Agizo hilo liliyumbayumba hadi siku kuu ya Mashujaa mwezi Oktoba, ambapo Rais Uhuru alisema serikali itatenga shilingi bilioni 8 kujenga madarasa zaidi na kuagiza waziri wa hazina kuu kuwasiliana na wabunge kuidhinisha hizo hela.
It is evident that our public day and boarding secondary school infrastructure is overstretched. As a result, our students are suffering congestion in both classes and dormitories.
Ahadi ya serikali ya Jubilee almaarufu Big Four Agenda imekuwa ikiyumba. Kwa mfano, ahadi ya kujenga nyumba afueni nusu milioni kufikia mwezi Agosti mwaka ujao bado ni ndoto. Ni nyumba 3,000 pekee zimejengwa.
Indeed, it is a shame that almost 60 years after independence, a majority of our urban dwellers live in a dignity-poor environment. Their sanitary conditions are inhumane, their habitations are deplorable.
Rais pia anawajibika kuelezea hali ya usalama wa kitaifa kwenye hotuba yake kwa taifa katika majengo ya bunge.
They have continued to rout out terrorists, arrested and prosecuted many. Their plots are detected and disrupted before they can cause serious harm to more innocent Kenyans. The war against crime and criminality continues apace, driven by the National Police Service.
Patrick Amimo.